Sijui kama wao walikuwa wameenda kufanya wapi, labda sio dunia hii, lakini naamini sehemu ambazo wameenda wao ndio sehemu ambazo inawezekana tulipita sisi na tulichopita sisi na wao wamepita. Adui ambaye unaweza ukapambana naye usimwachie Mungu, pambana naye tu wewe mwenyewe. Lakini kuna wakati pia sio lazima kupambana. Yaani sio lazima kushindana ukapoteza nguvu zako kwa kushindana na kitu ambacho unajua kabisa nitapoteza nguvu zangu kwa sababu kuna mtu akiwa na uwezo fulani anaweza akafanya zaidi yako. Kwa hiyo ukishaamini hichi ni fake, achana nacho. Kwa hiyo kuna hatupambani kwenye kazi sasa. Tunapambana kwenye uwezo binafsi wa mtu kwamba mimi na uwezo wa kufika pale na nikaamua hii iende hapa, hii iende pale. Sasa ukishajua hivyo haina maana. Yaani unawaachia tu sasa. Sasa wewe si jaji, walishaamua. Wewe unakuwa jaji wao wewe kwamba hiyo ni yako pia. Kwa sababu unajua kitakachotokea.
Ina maana kuwa mmeshajua kitu ambacho kitatokea mbele, na kwa hiki ambacho unakisema ina maana kuwa tuzo hizi ni za kutengeneza, ni kwa ajili ya watu fulani. Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Nick Tozi na leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupata ile mastori yote ambayo yamekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii na yamekuwa akiongelewa zaidi na watu mbalimbali. Sasa leo nimepata nafasi ya kukutana na meneja ambaye anatoka kwenye moja ya record label kubwa kutoka hapa Tanzania ya Konde Music Worldwide. Yeye amekuwa akimsimamia Ibra lakini pia na wasanii wengine wa hapa Konde Music. Si mwingine ni Jose Mipango. Nipo naye nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava kwa sababu amekuwepo kwa muda mrefu akisimamia wasanii. Mambo vipi mzee wangu?
Fresh inakuaje? Kama kawaida.
Ndio mtu ambaye uko nyuma ya Ibra, sio?
Yes.
Ni kitu gani ambacho Watanzania hawakijui kabisa kuhusiana na Ibra?
Ibra akili bado changa. Kwa hiyo nikizungumzia kama akili ni changa na maana uandishi wake bado upo sana. Kwa hiyo tunaye sana katika kutugea madini mazuri. Yes.
Ulivyosema akili bado changa, unajua kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi anasema akili changa, unajua kuna zile huyu mdogo sana na nini, kuna vitu vya kitoto labda anavifanya. Hii imekaaje? Kwa sababu
Uchanga upo kwenye mziki wake. Yaani kana kwamba unajua watu wenye umri mdogo wanakuwa bado vitu vyao vipo vizuri. Alafu hata wakiongezewa waga vinakaa kirahisi. Tofauti na mtu ambaye amefanya kazi hizi kwa muda mrefu. Unakuta akili nao inafika inachoka kama binadamu, unajua eh? Kwa hiyo maana ya kusema ni mchanga, yani kwamba kwenye tasnia ya mziki ni mchanga, ndio kwanza kichwa chake kinaanza kufunguka. Kwa hiyo nadhani ni hata robo ya kile kitu ambacho anacho watu wanakifurahia hajakitoa bado. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema watu wengine hawakijui na watarajie kupata vitu vingine vizuri zaidi na vikubwa kutoka kwake. Yes.
naamini kwenye kila kazi huwa kuna changamoto. Wewe ni meneja unasimamia wasanii, nadhani Ibra si msanii wa kwanza kusimamia. Hebu niambie kwanza changamoto kubwa ambayo mmekuwa mkiipata kama meneja, nadhani utaongelea na watu kwa ujumla ambao huwa mnaipata kwenye kusimamia wasanii.
Wasanii wana lifestyle yao fulani hivi ambayo kwa mtu mwingine ni ngumu kuweza kuihandle au kwenda nayo. Wasanii wako tofauti na watu ambao hawaitwi wasanii, kwa sababu vitu vingi sana wanavifanya wanaishi katika hiyo sanaa. Kwa hiyo wanajikuta mpaka wao wenyewe ukiacha kile kitu ambacho wanawakilisha kwa watu, maisha yao ni ya kisanii. Kuna kuwaga na changamoto. Mtu yote ambaye ni msanii atakuwa ananielewa, mtu yote ambaye anaishi na wasanii, nikisema wasanii wanakuwaga na changamoto zao tofauti tofauti. Kwa hiyo kuishi na msanii ni changamoto, sio shughuli ndogo. Yes.
Wasanii wanafeki sana maisha.
Sisemi tu kufeki, bali wana maisha yao ya ndani ya sanaa. Yaani kwa sababu ameshaishi sana hapo, of course ni maarufu, anafanya kitu kikubwa, kuna vitu waga vinakuja automatic. Yaani kama alivyo mchungaji unavyomuona, ni mchungaji, kwa hiyo kuna vitu vyake vinakuwepo automatic kwamba huyu ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwepo, vinaenda katika utaratibu, vinaenda katika unyenyekevu, vinaenda katika imani kubwa. Kwa hiyo vile ni vitu automatic tu vinakuja kwake. So mtu bana anaigiza kwamba mimi niwe mtaratibu, niwe mnyenyekevu, niwe mtu wa Mungu. Hapana, ni vitu tu waga vinajikuta viko ndani yake. Ndio wasanii hivyo hivyo pia wanajikuta wako katika maisha yao ya sanaa. Sasa usanii una mtihani wake, sio shughuli ndogo. Yes.
Ni vitu gani ambavyo kama manager huwa mnatamani kuvifanya lakini ukikumbuka kuwa huyu ni msanii na hataki kuonekana labda ovyo ovyo mnashindwa kuvifanya?
Vitu vingi unatamani kufanya kwa sababu kuna wakati unaishi unatamani kuishi maisha tofauti na haya ambayo tunaishi. Maisha haya na kuna muda mwingine akasema anakukosesha uhuru wa kufanya baadhi ya vitu vingine. Kwa sababu ishakuwa biashara yao ni watu. Umeona eh?
Kwa hiyo ukishakuwa biashara yako ni watu, kuna baadhi ya vitu vingine vinakubana sasa. Hata baadhi ya wakati mwingine kushiriki, unaweza ukataka kushiriki kwa uzuri lakini kutokea wewe ukafanya ikawa fujo. Baada ya kile kitu kwenda katika uzuri ikawa fujo. Kwa hiyo kuna wakati sasa unamisi kuwa katika hali ya kawaida ili baadhi ya vitu vingine uweze kuvifanya. Ndio maana sio kwamba katika kila shughuli wasanii hawapendi kutokeza, wanapenda kutokeza sana katika kila vitu vyote vinavyohusu jamii, lakini kuna wakati akitokeza yeye basi ndo anaharibu hiyo shughuli nzima. Otherwise kuwa na utaratibu ambao watu wanaweza wakapangiwa na wakafuata.
Naamini kila mtu ambaye anafanya biashara yake huwa anategemea kupata vitu positive kama ni faida na vitu kama hivyo. Na nikisema hivyo nazungumzia kwa labda kwa msanii wako labda Ibra. Huwa unachukuliaje au comment yako ni ipi au take yako ni ipi kwa wale ambao huwa wanamuongelea vibaya labda kwenye mitandao ya kijamii, kumwona huyu anamuongelea vile yeye ambavyo anamjua na tofauti ambavyo wewe meneja unamjua au yeye msanii mwenyewe anajijua?
Na hayo ndo maisha. Tupo hapa kwa sababu ya kuishi. Katika kuishi kuna maumivu, kuna furaha, kuna hasara, kuna faida, yani kila kitu kina kinyume chake. Kwa hiyo huwezi ukaishi bila kupata kinyume cha hicho kitu ambacho wewe unaishi. Ukienda mbele kuna kurudi nyuma. Ndio maana gari pia kuna reverse na kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatarajiwa wakati wowote. Huwezi ukafanya biashara ukapata faida tu siku zote. Kuna hasara ambayo inakufundisha na inakukumbusha kujijenga zaidi ili upate faida. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, tunavipokea kwa sababu akili yetu imeshajua kuna kila chenye kulia kina kushoto, chenye nyuma kina mbele. Yes, tunadili navyo na tunaweza kuvihandle vizuri tu.
Okay, anyways, HARMONIZE anatua nchini Marekani na tunaona aliondoka na Ibra, lakini pia tunaona shows ambazo Ibra alizifanya akiwa Marekani, lakini tuliona baadhi ya impact au matokeo ya watu hapa nchini Tanzania, wengine walikuwa wakionyesha zile negative na vitu kama hivyo, walikuwa wakiposti zile video fupi ambazo zinaonyesha show hazijajaza kabisa za wasanii hawa wa Tanzania kama Konde Music, Ibra pamoja na HARMONIZE. Kama meneja ambaye unalijua soko la muziki wa Bongo Flava, unadhani kuna sehemu ambayo wasanii walikuwa wanakosea au zile clip ambazo zilikuwa zinapostiwa ni clip ambazo zilikuwa za kutengeneza na vitu kama hivi?
Lazima tujifunze, kama sio kujifunza kujua hizi nchi, kwa mfano kama nchi yangu Tanzania, ni nchi ambayo inaendelea kukua. Si ndani tu bali hata nje. Kwa hiyo usishangae kukutana na vitu ambavyo hukutarajia kuvikuta. Na imani baada ya miaka kadhaa tutapata kile kitu ambacho tunastahili tukiongeza umoja, kwa sababu ni nchi ambayo inaendelea. Kwa hiyo kama wenzetu walitutangulia, tusishangae wao kufanya vizuri zaidi, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Watu walitutangulia. Sasa unawezaje kujishindanisha na mtu ambaye alikutangulia tayari? Huwezi kujishindanisha na mtu kama huyo. Jifanya jitihada na wewe ufike pale, kwa sababu wewe una imani nitafika pale, kwa sababu unajituma katika kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo wale wenzetu walishaendelea. Ni sahihi kujishindanisha nao kwa sababu inatugia chachu ya kufanya vitu vikubwa zaidi ili kufika pale. Lakini haifai kumvunja nguvu huyu ambaye unasema eti hajajaza show yake, kwa sababu yeye kufika pale sio jambo dogo. Tukirudisha miaka 4, 5 nyuma, walikuwa hawaendi kabisa huko kwenda kushiriki kufanya vitu kama hivyo. Lakini leo mpaka tunawaona wako huko kwa watu ambao tayari wameshaendelea, wanafanya hicho kitu ambacho nakiona. Ni kitu cha kujivunia yani. Lazima tujivunie, tuone sasa kweli tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani ni kitu kikubwa. Kwangu mimi ni kitu kikubwa na enjoy kuona hivyo, kwa sababu naamini katika miaka 2, 3, 4 inayokuja tutakuwa zaidi ya hapo ambapo tumeona. Yes.
Kuna ujumbe mmoja mrefu sana niliona ulikuwa ukitembea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, ujumbe ambao ulikuwa ukimuomba msanii wa muziki wa Bongo Flava legend, naweza kusema hivyo, Dully Sykes, ajaribu kuwakutanisha HARMONIZE pamoja na Diamond kwa sababu ya zile short videos ambazo zilikuwa zikipostiwa Instagram. Na kitu kubwa hasa ambacho nilikiona pale, walijaribu kuomba ule muungano kama ambao wanao kina Wizkid na Burna Boy, Davido, uwepo kwa Watanzania, kwa wasanii wawili ambao wanafanya shows huko nchini Marekani. Hii kwako unaionaje? Unadhani kuna haja sasa ya wasanii hawa wawili kuwa na umoja?
Mimi naamini katika wakati. Kila kitu kinawezekana, lakini kinawezekana katika wakati wake. Ukiforce kitu ambacho sio wakati wake kinaweza kuleta shida. Kwa hiyo kuna kitu kinajiruhusu chenyewe endapo kinafika wakati wake. Yaani chenyewe kinakwambia sasa huu ni wakati wa kufanya hichi kitu. Yaani imefika na hakiwezi kuleta ubishi wowote kwa sababu wakati wake si ndio umefika. Kwa hiyo ukilazimisha kitu ambacho wakati wake haujafika lazima kitaleta shida. Kwa hiyo inawezekana wakati umefika mpaka mtu anazungumza, Na hii inawezekana wakati hujafika, na kama hujafika basi utaona tu kwamba limeishia juu kwa juu, hakuna chochote ambacho kitaendelea. Lakini kama utaona kuna wakati unafika, basi utaona linachukuliwa hatua, litaanza taratibu taratibu, na wakati wake ukifika mtaona hicho ambacho wamekifikiria, na mimi nahisi ni kizuri kitafanyika.
Anyways, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unasikiliza meneja anavyojibu maswali, unaona kabisa huyu jamaa yupo kwenye hili soko kwa muda mrefu na anaelewa kile ambacho anakiongea. Ni kitu kizuri pia na hongera kwa hilo. Tukirudi kwenye muziki wa Bongo Flava hapa hapa nilipata nafasi ya kupiga story na Kim Kando ambaye ni Head of Digital Department pale Wasafi, na tulipiga story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Nikamuuliza pia kuhusiana na tour ambayo Harmonize anayo nchini Marekani, lakini pia na tour ya bosi wake Diamond Platnumz ambayo anayo Marekani. Kitu ambacho alinijibu ni kuwa mwenye tour nchini Marekani ni mmoja tu ambaye ni Diamond, na Harmonize ana tour kwa sababu yeye anazunguka kwenye zile sehemu ndogo ndogo. Kama meneja ambaye upo kwenye cycle hii ya Harmonize, comment yako ni ipi au jibu lako ni lipi kwa Kim Kando? Na ni kweli kuwa Harmonize hana tour, yeye anazunguka kwenye zile sehemu ndogo ndogo?
Unajua haya maisha bana, usijione umefika sehemu ya mwisho ukafika hatua ukadharau mtu yoyote ambaye unaamini kwamba hakusaidii kitu, kwa sababu huwezi kujua kesho yake anaweza akawa na msaada gani. Ukiamini kwamba ulikuwepo naye anakutosheleza. Sisi tunaheshimu kila mawazo ya mtu na tunaheshimu mtu yoyote yule, na kwa sababu inawezekana akawa na msaada wake katika njia zetu zozote zile. Sijui kama wao walikuwa wameenda kufanya wapi, labda sio dunia hii, lakini naamini sehemu ambazo wameenda wao ndio sehemu ambazo inawezekana tulipita sisi, na tulichopita sisi na wao wamepita, na inawezekana na wao wametuacha, tunaendelea, anaendelea kufanya tour, watu wanaona. Kwa hiyo kejeli, dharau inawezekana ni maisha tu ya mtu ambaye hakatazwi kuzungumza, ila tuheshimiane, tuheshimiane, usidharau, usikejeli mtu, kwa sababu maisha haya yana change, yanabadilika. Leo atakuwepo huyu ambaye unamtegemea, kesho anaweza asiwepo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda hata mimi nikawa msaada wa mtu mwingine ambaye huwezi kutarajia. Kivyo vyote vile, hata sio lazima kwenye pesa. Kwa hiyo tuheshimiane, umuone kila mmoja anaweza akafika, afu wote wa Tanzania. Sasa ikiwa sisi tu tunaanza kuchukiana kiasi cha kwamba kumuondoa mwenzako katika njia au kulazimisha kuaminisha watu kwamba huyu afanye kile ambacho mwingine anafanya, tayari tu unaona ni chuki ambayo imeanza kumuingia mtu na kuanza kuaminisha watu kwamba hii sio blue, kumbe hii inaonekana ni blue, hii ni kijani. Unaelewa? Na sio kila mtu anaweza akawa na akili ya kuona kweli ni blue. Mwingine anaweza akaamini hiyo ni kijani. Kwa hiyo unazaa viumbe ambao kesho kesho kutwa unawajenga kwenye chuki, ambaye utakuja kumwambia kweli hii ni blue afa akakataa akasema ni kijani. Umeelewa? Kwa hiyo haipaswi hivyo, kwa sababu unavyoongea vitu kama hivyo, kesho kesho kutwa utakuja kumwambia mtu kwamba labda Harmonize alienda kuperform Kinondoni, ni Kinondoni pale. Alafu akaja mtu wake akaenda kuperform Kinondoni, ukamwaminisha mtu pale sio Kinondoni Ilala. Kuna watu nao ni mambumbumbu vile vile. Atakuja taamini kweli pale sio Kinondoni ni Ilala. Kwa hiyo unakuwa haujengi, unabomoa. Alafu hasa ukiwa ni kioo cha jamii, hai make sense kwa akili yani. Kabisa.
Tumeona Harmonize amekuwa nominated kwenye tuzo za US kama sikosei, za huko nchini Marekani, kama anakosea kuzitamka kumradhi. Lakini pia tumeona amepost kwenye Instagram account yake na kusema kuwa, nadhani ni Insta story, amesema kuwa yeye hayuko nominated kwenye tuzo yote, kwa hiyo amewaambia mashabiki zake wasipoteze bando zao, wakati sisi tunaona yeye yuko nominated. Hii ina maana gani kwa Konde Music?
Unajua kuna wakati kama wanasema adui ambaye unaweza ukapambana naye usimwachie Mungu, pambana naye tu wewe mwenyewe. Lakini kuna wakati pia sio lazima kupambana. Yaani sio lazima kushindana ukapoteza nguvu zako kwa kushindana na kitu ambacho unajua kabisa nitapoteza nguvu zangu, kwa sababu kuna mtu akiwa na uwezo fulani anaweza akafanya zaidi yako. Kwa hiyo ukishaamini hichi ni fake, achana nacho. Yaani ukishajua hichi ni fake, wewe achana nacho. Tengeneza cha kwako wewe ambao unaamini hii itakuwa ni njia yangu ambayo inafaa. Yaani ukishaamini kwamba mimi uwezo sina wa sehemu fulani au hapa kutatengenezwa aina fulani ya kunidhalilisha, kwa nini sasa niende? Kwa nini ni lazima? Kuna watu wengine hawataki hawashindani kwa nguvu za watu sasa. Wanaenda direct katika Yaani kulazimisha ile sehemu uonekane wewe haufanyi kitu. Yaani wewe ni mnyonge au huwezi kupambana katika hiyo kazi. Kwa hiyo kuna hatupambani kwenye kazi sasa. Tunapambana kwenye uwezo binafsi wa mtu kwamba mimi na uwezo wa kufika pale na nikaamua hii iende hapa, hii iende pale. Sasa ukishajua hivyo haina maana. Yaani unawaachia tu sasa. Sasa wewe si jaji, walishaamua. Wewe unakuwa jaji wao wewe kwamba hiyo ni yako pia. Kwa sababu unajua kitakachotokea.
Ina maana kuwa mmeshajua kitu ambacho kitatokea mbele, na kwa hiki ambacho unakisema ina maana kuwa tuzo hizi ni za kutengeneza, ni kwa ajili ya watu fulani.
Siwezi direct kusema hivyo, lakini mimi nimejiweka ni kati ya mashabiki na kuelewa kitu gani yeye amemaanisha, ameweka vile. Kwa mimi inawezekana kwa akili yangu ndogo na naweza nikachanganua kitu ambacho yeye amekifanya. Kwa nini sasa haeki kwamba mimi siko nominated katika category yoyote wakati sisi tumeona alikuwepo? Kwa hiyo akili ndogo tu ya kuchambua unaona kabisa inawezekana kungekuwa hamna uhalali wa hicho kitu. Na kama hamna uhalali wa hicho kitu kwamba kunawezekana kukatokea aina fulani ya kupindisha, basi mimi sina haja. Mimi ndo jaji nasema wapeni. Yes.
Moja kitu ambacho niliona pia watu wengi wakikijaji kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram ni mara baada ya msanii ambaye ametambulishwa hivi karibuni wa Rayvanny, Mac Voice kuwa nominated kwenye tuzo hizi, lakini msanii ambaye wa muda ambaye amemtangulia ambaye ni Ibra kutokutajwa kwenye tuzo hizi. Watu wakawa wanaongea sana, kuna hapa na pale. Hii kwako ina maana gani?
Mimi niseme tu kama ni Mungu amempa hiyo nafasi, basi mimi nampa hongera na Mungu aendelee kumuongezea. Na naamini kabisa kama Ibra anapambana, kila ambacho Mungu amestahili apate, atakipata katika aina yoyote ile. Yes.
Anyways, Ibra alikuwa nchini Marekani, amerudi, lakini hatujakaa vizuri, tunaona homecoming, anarudi nyumbani Mtwara. Niambie mmejipangaje kama meneja?
So far tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumeifikia. Tunaamini kabisa tunaenda kufanya kitu kikubwa kwa Ibra, jambo ambalo ataweka historia pale ambapo yeye atakuwa ameweza kufika, lakini tunafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.